Manuel To, KTN News, Nairobi.
Na viongozi kutoka eneo la Magharibi wameendeleza shutuma dhidi ya hotuba ya kufunga mwaka ya Rais William Ruto na kumtaka kukoma kutoa ahadi wanazosema ni za uongo na badala yake kuhakikisha anapunguza gharama ya maisha. Naibu mwenyekiti wa chama cha UDA Seth Panyako akimtaka rais kukoma kuingilia kati kazi za vitengo tofauti vya serikali. Bramwell Bwire na kina cha taarifa hii.
Shule ya msingi ya Lugari, eneo bunge la Lugari, kaunti ya Kakamega, ndiko cheche dhidi ya Rais Ruto zilipotolewa. Viongozi tofauti kutoka eneo pana la magharibi walikongamana kwa fainali za kipute cha eneo bunge hilo. Naibu mwenyekiti wa chama cha UDA Seth Panyako akionekana kutofautiana na kinara wa chama chake namna vitengo tofauti vya serikali vinavyoendeshwa.
Parliament yetu has been emasculated. Parliament has been captured. We do not have parliament in Kenya. Hao wabunge wachache wakina ndugu yangu na Bina Wera na wengine, hata wakijaribu kutetea sisi, lakini walio wengi they have been captured. Kwa hivyo tuko na serikali moja, the executive, na judiciary imebaki a quarter, maana 75 has been captured. Nataka niambie rais awache judiciary ifanye kazi yake, awache kutisha wakina Mtata na awache kutisha wengine.
Na kama tu ilivyotarajiwa, wabunge hapa walimkosoa Rais Ruto kwa usemi wake kuhusu upinzani na gharama kali ya maisha.
Mimi nataka kuambia Rais William Ruto, kwa serikali yetu ambao sisi tulitengeneza, tuliahidi wananchi tutapunguza gharama ya maisha. Hatukuahidi tutaongeza. Kwa hivyo nikimwambia apunguze nakosea?
Wewe umechukua ushuru yetu na uleti, unasema hakuna, na unachukua kila siku. Mwenyewe juzi amesema is collecting 1 trillion 900 billion alikupitia kwa ile mtandao, na hiyo pesa inaenda wapi? Zakayo, pesa inaenda wapi? Zakayo, pesa iko wapi?
Tunamngoja 2027. Unaona tu wewe Mkenya uko na akili timamu. Ruto anaumiza watu bila anaumiza. Mtu anakuja na t-shirt ya yellow ati anakuambia uregister kwa chama ya UDA. Ndugu yangu Panyako, toka huko. Watu watakumisunderstand upate makombora ambayo sio yako. Toka huko kuja ungana na sisi twende mbele.
Gavana wa Kakamega Fernandes Barasa kwa upande wake akimtaka Rais William Ruto kuweka ahadi yake kwamba serikali kuu haitaingilia kivyovyote majukumu ya serikali za kaunti.
Rais alisema last year is going to make sure all the devolved functions ambazo zijakuwa devolved are supposed to be devolved, costed and transferred to the counties. So itakuwaje we are looking for the remaining functions to be devolved and yet there is a consistent conspiracy from the national government kuchukua ECD. Tumeona wanagawa mbolea, tumeona they are also involved in CHPs. All the devolved functions, with all due respect, must be done by the county government.
Bramwell Bwire, KTN News, Lugari, Kakamega.
Kiongozi wa Linda Jamii Profesa Fred Ogola.